Namwita Mheshimiwa Godwin Kunambi, Mheshimiwa Idi Kasim na Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nijielekeze moja kwa moja kwenye sekta ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi sekta ya barabara nchini imekuwa na changamoto nyingi sana, na hii ni kwa kukosa vipaumbele, yaani hatufikiri kimkakati. Na nitoe mfano hapa, upande wa REA. REA wameanza kusambaza vijiji umeme kwenye vijiji vyote na wanahitimisha, na sasa wanakwenda kwenye vitongoji. Hali kadhalika na kwenye barabara tungeiga mfano huu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba leo hii bado nchi yetu baadhi ya mikoa haijaungana, lakini bado tunakwenda kujenga barabara za wilaya. Mimi nadhani hapa tuna misuse resource. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukilinganisha upatikanaji wa rasilimali fedha na mahitaji ya barabara nchini ni makubwa, haifanani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupanga ni kuchagua. Kupanga ni kuchagua. Wachumi wanasema opportunity cost, una foregone for the best alternative. Sasa niombe serikali na nishauri ije na mpango wa kukamilisha kwanza kuunganisha mikoa yote nchini. Kwa mfano mathalan mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro katika uchumi wa taifa letu ni mkoa wa 5 kwa pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa huu bado mpaka leo haujaunganishwa kwa kiwango cha lami na mkoa wa Lindi na mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe. Na ukiangalia mkoa huu kwa kimkakati, sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe tu kwamba wizara sasa ya ujenzi na niseme kwa dhati kabisa, jamani, katika eneo hili tusipoliticize. Tusifanye maamuzi ya kisiasa katika ujenzi wa barabara zetu nchini. Kwa mfano, kuna madhara makubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, watu ukitazama kiuchumi, barabara ya mkoa na mkoa unufaika ni wengi ukilinganisha barabara ya wilaya na wilaya. Lakini hata vile vile kiuchumi, barabara ya mkoa na mkoa na wilaya na wilaya tofauti kabisa, lakini madhara yake makubwa katika ugawaji wa rasilimali za nchi. Kunakuwa na uneven distribution of national income.